Ratiba.
Ufafanuzi kuhusiana na
Mimi naitwa Salama Aboud Talib, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira.
Ah, tulia bwana, unanitikisa, unanitikisa.
Sasa hili zoezi la leo la Bell Geospace, nafikiri nyote mnakumbuka kwamba Zanzibar tumetunga ile sheria ya oil and gas, uchimbaji na utafutaji wa mafuta, na katika sheria ile kuna vitu vinahitaji kufanywa kazi, na sheria ile imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais tarehe 15 Novemba pale Ikulu, nyote mnafahamu na wananchi wanajua. Kwa hiyo sasa hivi tumo katika zile hatua za kuhakikisha kwamba zile kazi zinaanza. Na kazi ya kwanza kulikuwa kuna wenzetu hao wa Antrim Resource ambao walikatibiliana mkataba na wenzetu wa TPDC Dar es Salaam, ambapo wakati ule 97 sisi tulikuwa hatuna sheria yetu wenyewe. Kwa hiyo tukawazuia kufanya hili zoezi kwa hili block la Pemba Zanzibar block wanaliita, tukawazuia. Kwa hiyo baada ya kuwazuia tukakubaliana na wenzetu mpaka hii sheria yetu tukatunga. Sasa hivi tumeingia katika mchakato, kwa hiyo tumewaruhusu sisi kimsingi kwamba sasa hivi waanze kufanya ile kazi, na kazi ya kwanza nataka kufanywa kitaalamu sasa hivi wanasema ni FTG, Full Test Gravity Survey, ambayo ndio inatumia hiyo ndege, ambayo hii kampuni ya Bell Geospace ndio itafanya hiyo kazi, ambao wao wameingiana mkataba na RAKGAS. RAKGAS ni kampuni ambayo iko Ras Al Khaimah, iko chini ya mfalme wa Ras Al Khaimah. Ni kampuni ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta ambao wao walinunua share kwa Antrim Resources ambao walikatibiana mkataba kule TPDC. Kwa hiyo baada ya kwenda na RAKGAS tukakubaliana. Kwa hiyo kimsingi zoezi la kwanza kupata data ili tujue hayo mafuta yapo hayapo, lazima ndio kitu namba moja. Na katika hali hii ya kawaida, ili upate hizo data, kuna mambo mawili yanafanyika. Moja ndio hili ambalo tunataka tulianze immediate, kwamba ndege itaruka kwa urefu wa mita 80 mpaka 120. Kwa hiyo utaona ile ndege inapita chini kabisa katika kutafuta hili ambao wanatumia wanaita sumaku Kiswahili magnet, katika kuhakikisha kwamba wanapata hizo information chini ili kujua hapa pana mafuta au hapana mafuta. Lakini zoezi la pili litakuwa systemic, ambalo hili linashughulika na mambo ya meli na kuchimba. Lakini baada ya hili zoezi la awali kuanza kupata zile information za awali, taarifa za awali. Kwa hiyo hii kampuni imekatibiana na RAKGAS, ambao RAKGAS sasa hivi washafungua ofisi yao hapa Zanzibar, iko pale Mazizini, na RAKGAS ndo kampuni mama ambayo tutakwenda nayo kwa sababu ya uchimbaji na utafutaji wa mafuta na gesi asilia Zanzibar. Nafikiri nimeeleweka.
RAKGAS ya wapi na hiyo Belgium ya wapi?
RAKGAS ni ya Ras Al Khaimah, eh?
Nchi gani ya
Ni Dubai, kama ni Dubai, eh? Ni nchi za Emirates, eh?
Ras Al Khaimah.
Umoja wa Falme za Kiarabu?
UAE, Umoja wa Falme za Kiarabu.
Mheshimiwa Waziri, baada ya zoezi hili kufanikiwa, labda mmejipanga vipi kuhusiana na athari za kimazingira katika masuala ya uchimbaji?
Ngoja.
Kuna maandalizi yote ambayo yapo kuanzia sasa?
Maandalizi yapo makubwa, ndio maana technical teams zipo kwa ajili ya kufanya kazi. Tuna wataalamu wa aina mbalimbali. Bahati nzuri wizara yangu ndio hiyo inashughulika na mazingira, lakini inashughulika na nishati, inashughulika na mambo ya oil and gas. Kwa hiyo technical team inafanya kazi kwa pamoja. Kama mlivyomsikia yule mwakilishi wa Bell Geospace alivyokuwa akiongea, alizungumza kwamba wanakwenda kwa lines. Kwa hiyo zile lines, mfano unaweza kukuta pana nyumba au pana kijiji ambapo hapa ndo pana mafuta. Kwa hiyo manake lazima kuwe kuna uhamisho baadaye. Sasa haya yote ni mambo ambayo yamezingatiwa na mambo haya yote watu wamejiandaa. Na hii athari ya kimazingira watu wamejiandaa vizuri sana. Na katika zoezi hili mimi nataka kuwahakikishia wananchi wa Zanzibar kwa ujumla na waandishi kwamba athari yote itayotokea basi itakuwa imezingatiwa, kwa sababu sasa hivi tumejipanga vizuri sana, na kwa sababu sasa hivi we need to move. Tumesikia hadithi zimekuwa kwa muda mrefu, kwa hiyo sasa hivi tunataka tusonge mbele, na ili tusonge mbele manake tujipange vizuri, na sisi naomba niwahakikishie kama wizara tumejipanga vizuri sana.
Zoezi kama hili lilipokuwa linatokea sehemu za Malawi ilizua taharuki kwa wananchi. Mmechukua juhudi gani za kuwaandaa saikolojia wananchi ili itakapokuwa ndege inaruka karibu yao wasiwe na taharuki? Je, kuna juhudi zote mmezifanya kuhakikisha kwamba wanauelewa wa kutosha?
Ndiyo, juhudi zimeanza kuchukuliwa mapema, lakini bado nasema elimu inahitajika na elimu haina mwisho. Kwa hiyo wataalamu wangu bado wanaendelea kutoa elimu through radio, through television, lakini through meetings za kawaida, kupitia kwa masheha.
Na sasa hivi nafikiri wamejipanga kwamba kila eneo ambalo litakuwa linagusa katika haya, basi watu wako wanafika na kuweza kuandaa wananchi. Na tulitoa notice hapa, tulitoka tangazo kwa sifa, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri alitoa tangazo la kuweza pia kuambia wananchi kwamba hili zoezi litaanza katika mwezi huu, kwa hiyo wasiwe na taharuki, na kwa sababu ndege yenyewe inapita chini, kwa hiyo waone ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wananchi wengi nafikiri wanaelewa, wengine hawaelewi, lakini elimu bado tunaendelea kuitoa na tutaendelea kuitoa. Na kupitia kwenu niwaombe sana waandishi wa habari, nyinyi ndio walimu wetu wakuu na mimi nawaamini sana, na ndio maana napenda sana waandishi wa habari, nakupendeni sana kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kuongoza njia, lakini nyinyi mnaweza kupoteza njia. Kwa hiyo mimi naomba mtoe elimu pia, mtusaidie kwa wananchi kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanyika kwa usalama, lakini linafanyika kwa imani kabisa, kwa amani, na wananchi wawe huru katika kufanya mambo yao.